Gani kuona Ally Kamwe anaondoka Young Africans, lakini ilikuwa kama ni kiki fulani tu, lakini bado ipo Young Africans. Kwa kweli ulipokeaje huo ujumbe?
Hii Yanga ni klabu kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo linapotokea jambo kama lile, lazima shabiki yoyote mwenye moyo mwenye kujitambua lazima ilete taharuki. Lakini taharuki na uhakika mpaka sasa hivi haipo, kwa sababu ni mambo tu ya kawaida. Unajua sisi wote tunajenga nyumba moja, haina haja ya kugombania fito. Kwa hiyo mimi najua Ali na Haji Manara, sisi ni family. Kwa hiyo mwisho wa siku tulikuwa tunamwekea Simba mtego na kaingia kwenye mtego ili watuzungumzie sisi na sisi leo watuzungumzie. Wameshatuzungumzia jana mpaka leo tunakwenda kuwapiga na kitu kizito mwezi wa 8 tarehe 8. Niwaambie tu kama hawajaandaa timu yao vizuri wasije
Unaionaje combination ya Haji Manara pamoja na Ally Kamwe?
kwenye kilele cha wananchi au kwenye usemaji.
Unasemaje kwanza?
Timu haiwezi kuwa na wasemaji wawili. Msemaji anabaki mmoja, au wengine ambao Yanga ina rais na makamu wao ndo wataamua tu kwamba wakae sehemu gani, kwa sababu Yanga ina taasisi nyingi. Kwa hiyo maisha yataenda. Mimi na uhakika rais wa klabu ya Yanga ni mtu mwelewa, atajua jinsi ya kuishi nalo hili.
Na pia tumeona kikosi cha Young Africans ni kikosi kipana sana. Jana tumeona zile goli nne ziliingia, lakini kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawajaingia kama Pacome. Tumeona Baleke pia hajaingia, Chama Clatous alikuwa hajaingia. Kwa kikosi hichi na timu ambayo mnaenda kucheza nayo Red Arrows ya Zambia, unahisi kwamba Red Arrows mtampiga goli ngapi?
Hili swali nalijibia tu kwenye njia tofauti. Yanga hii ikiwezekana tupangiwe ligi nyingine, sio ya Afrika hii. Kwa sababu nimegoogle vilabu vingi vya Afrika hivi, sio level ya Yanga. Tutafute ligi nyingine kama ni Ujerumani, Ufaransa au Uingereza pale, tuanzishe kiligi chetu. Lakini hao wengine hao, kuna mtu siku atafunga goli 10 pale. Sitaki kuitaja timu, ila kuna timu itafunga goli 10 na Yanga Afrika hizi.
Unamwonaje opponent ambaye mnaweza kukabiliana nao Red Arrows? Kwenu nyinyi ni sahihi, kipimo sahihi sahihi?
Wale wenyewe wanatamani kucheza na Yanga. Sio kwa sababu ya uwezo, wanatamani kucheza na Yanga na hao wajulikane duniani. Sawa? Kwa hiyo kwa timu ya Zambia, profile ya vilabu vyote vya Zambia, kwa Yanga hii hata wangekuja wale Zesco, chuma ni kuanzia 5 na kuendelea. Mimi ninavyokuambia, ukitaka kuamini, vilabu vinne vikubwa vimemtaka Aziz Ki, lakini kabaki Yanga. Maana yake alijua Yanga kuna kitu. Na mimi nikuhakikishie ndugu mtangazaji, Yanga kuna kitu na uhakika tutafika mbali. Kinachotusaidia tu tuwe na umoja is a finish. Hao wengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Tuwe na umoja tu. Hao wengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Lingine la kumalizia ni kwamba klabu ya kwanza Tanzania kumletea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kombe hapa ni Yanga. Shika hiyo.
Na pia kuhusiana na usajili wa Baleke, unasema kwamba nani huyu msajili kutoka South Africa anaitwa Skudu, kwamba inabidi Skudu aondoke ili Baleke atangazwe.
Skudu Makudubela. Hiyo sasa, hiyo ni taaluma ya viongozi, siko huko. Hiyo ni taaluma ya viongozi.
Lakini unasema kwamba pia Skudu ni kipenzi cha JSM.
Hiyo ni taaluma ya viongozi, mimi huko siwezi kuingia.
Unatamani kwamba nani Skudu abakie Young Africans?
Nasemaje, ni taaluma ya viongozi kwa sababu viongozi na benchi la ufundi wanajua Skudu ana faida gani na huyu anayebaki ana faida gani. Kwa hiyo eneo hilo
Simba wamecheza kama mechi mbili hivi, na kuna mechi fulani hivi alishawahi kucheza akasema kwamba goli 6.
Simba hajacheza mechi mbili. Nyinyi ndio mnaambia Simba kacheza mechi mbili. Mechi ya kwanza Simba kacheza mechi moja. Mechi ya kwanza Simba anaocheza, unajua karibia kikosi kizima cha Simba kiko kule. Ukigawa 11 huku na 11 huku, wakavaa jezi tofauti, ikaonekana yani sasa Simba anaiba mfuko huu anaweka mfuko huu. Maana yake kwamba wao walicheza Simba kwa Simba wakafungana 6-1, ndio mechi nayoijua mimi. Simba kwa Simba. Lakini Simba amecheza mechi moja ya kirafiki wameshinda dhidi ya timu dhaifu, yani sema dhaifu. Ingekuwa hata bora angecheza na timu ya Tabata shule pale wangeweza kupata hata matokeo au kuipima kikosi chao.
Wanasema kwamba wanaficha mbinu.
Mpira mchezo wa wazi brother. Kama unaficha mbinu, utawahamasisha vipi mashabiki wako waje uwanjani?
Wanasema wanaficha mbinu, mtaziona mbinu tarehe 3 pamoja na tarehe 8.
Tarehe 8 wasije. Huo ni mtego, tarehe 8 wasije. Nakwambia tarehe 8 wasije. Hata kama kuna ndugu yako ni shabiki wa Simba, kama ana moyo wa aje mwenyewe moyo wa plastiki, kwa sababu plastiki kidogo unajikunja. Lakini ukija kwenye moyo wa kawaida usije. Acha hiyo kitu brother.